Kufahamu swala la kutengwa kwako na muda, understanding consecration and the timing. Na tukaangalia muda wa consecration imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Muda wa kwanza ni early consecration and delayed consecration. Kwa hiyo kuna consecration za aina mbili. Ya kwanza ni early consecration na ya pili ni delayed consecration. Ya kwanza ni consecration ambayo ni ya wakati, ipo kwa wakati. Lakini namba mbili tukaangalia tuna consecration ambayo ni delayed consecration, ambayo ni nje ya wakati. Sema amen kama unanielewa. Na tukaangalia kwenye maandiko watu ambao walikuwa consecrated early. Kwenye consecration, kwenye early consecration tukaangalia tukaona kuna watu ambao walikuwa consecrated before, hawajatengenezwa, hawajatungwa mimba zao. Lakini namba mbili tukaangalia watu ambao wako consecrated wakiwa kwenye matumbo ya wazazi wao. Lakini kuna aina ya tatu tukaona watu ambao wako consecrated baada. Wangapi wamenielewa? Yes, baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo tukaona kwenye early consecration tuna kundi la kwanza ambao ni watu ambao wametengwa na Mungu kwa ajili ya kusudi lake kabla hata mimba haijatungwa. Amen. Lakini tukaangalia kundi la pili ni kundi ambalo watu wametengwa na Mungu ikiwa mimba zao zimetungwa. Lakini kundi la tatu ni kundi ambalo wametengwa na Mungu baada. Amen. Nafikiri tunaelewana. Amen. Na nataka tuangalie vitu gani vinavyorahisisha mtu kutengwa kwake mapema. Vitu gani ambavyo vina facilitate mtu kuwa consecrated mapema. Vitu gani ambavyo vinasababisha huyu akawa delayed na huyu akawa amekuwa early consecrated. Unaweza ukawa ni mtu ambaye kuna vitu unavifanya na ukawa ni delayed. Amen. Umewahi kuona kuna watu wanaitikia wito wakiwa wazee? Anagundua akiwa mzee kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya biashara. Au mtu anagundua akiwa mzee ndo anajua ningeweza kufuga ningefanikiwa zaidi. Au kuna mtu anagundua ningeitika wito wa kumtumikia Mungu mapema ingekuwa baraka zaidi. Moja ya kitu ambacho ninamshukuru Mungu ni kufahamu kitu ambacho Mungu anataka nifanye mapema. Kwa hiyo sijaitika wito nikiwa mzee. Nimeitika wito nikiwa, in fact, nikiwa mtoto. Nilikubali ya kwamba mimi nitakuwa mtumishi na sijawahi kuwa na dream yoyote nje ya hiyo. Kwa hiyo ninaenda shuleni, ninasoma, nimemaliza kidato cha sita, nimemaliza degree yangu ya kwanza, nikasoma na degree ya pili. Vyote hivyo ninasoma, ninajua mimi ni nani. Sema amen. Sema amen. Na I want to tell you this. Kila mtu ana uwezo wa kufahamu yeye ni nani mapema. Sometimes ni vile tuna kiburi tu cha ndani. Kuna mtu anaweza kaa anajua kabisa mimi natakiwa kufanya kitu fulani, lakini just kiburi kipo ndani. Ah, hapana, ngoja nisubiri subiri. Kila mtu anafanya vizuri akiwa kwenye eneo lake. Kila mtu anafanya vizuri akiwa kwenye eneo lake. Ikiwa wewe ni pastor, ukikaa kwenye upasta wako utafanya vizuri. Mimi pastor sio mfanya biashara, sipaswi kuingia kwenye biashara. So I will focus kwenye kile ambacho napaswa kufanya. Na ndio maana nikakwambia siku moja, nikakwambia pastor akitaka kuanza kuwa mfanya biashara ataanza kuwafanyia biashara hata washirika, kwa sababu ameenda kwenye sehemu ambayo sio yake. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo una uwezo wa kufahamu mapema kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yako, ndivyo ambavyo unajitengenezea mafanikio ya mapema kwenye kila eneo la maisha yako. So you can choose kwamba mimi nataka nifanikiwe mapema. Amen. Amen. Naomba tuangalie sasa vitu ambavyo leo nataka tuviangalie. Vitu gani vinarahisisha kutengwa kwako mapema? Kwa nini hawa watu wengine wana delay na hawa wengine wanawahi? In fact, kuna baadhi ya watu ambao Mungu anawaita wakiwa wazee, kama Musa ameitwa akiwa na miaka 80 na akamtumikia tena Mungu kwa miaka mingine 40. Umenielewa ninachoongea? Sasa wewe sio Musa. Kuna wengine ni wakina Daudi, wameitwa wakiwa vijana miaka 15, 17 hapo. Wakawa wafalme, wakatiwa mafuta wakawa wafalme. Umenielewa ninachoongea? Lakini wewe inawezekana usiwe Daudi. Inawezekana ukapiga mbili tatu, ukazunguka mtaani, ukachanganya changanya kidogo mambo, baadaye Mungu akakuita akakuokoa. Amen. Kuna wengine wakachelewa, kama sio kwamba walikuwa hawajui wito wao, kama akina Paulo. Inamaanisha Paulo angejua kwamba mimi nilitengwa tangu tumboni, inawezekana asingeiendea njia ya uuaji, asingeendea njia ya ukorofi, angekaa kwenye njia yake. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sasa wewe una advantage ya kulisikia neno la Bwana. Unaweza ukaelewa kwamba mimi ni mfanyabiashara, go to the business realm. Unaweza ukaelewa wewe ni mwanasiasa, go to the political realm. Inawezekana umeitwa kwenye ministerial, nenda kwenye huduma. Umeitwa kwenye utumishi, kaa kwenye utumishi. Focus hapo. Prepare yourself to be a vessel. Kwa sababu kila mtu ambaye ameitwa kwenye eneo fulani lazima apate muda wa maandalizi. Umeelewa ninachoongea? Sometimes umeitwa una miaka 50 na unasema na sasa nataka niwe mchungaji, ngoja nifungue kanisa. Umeshindwa maisha. Sisi tunapambana. Mungu ametuita mapema, tunapambana. Sema amen. Ni vizuri ukapambana. Ni vizuri ukabeba mzigo wako ukiwa kijana. Achana na ile usema unajua sasa najisikia kama nimemaliza mambo yote, ngoja sasa nimtumikie Mungu. Miaka mingapi? 70, 60, tunasema sasa hivi nataka nimtumikie Mungu. Okay, hapa umenielewa ninachoongea. So kuna advantage ya kwanza kuishi kile kitu ambacho Mungu amekupa mapema. Now twende tukaangalie vitu gani vinarahisisha mtu huyu kuanza mapema. Na tukaangalia watu mbalimbali jana. Alright. Leo twende moja kwa moja. Vitu gani vinarahisisha kutengwa kwako mapema? Jambo la kwanza ni ufunuo wa mapema wa kusudi lako ukiwa mtoto. Ufunuo wa mapema wa kusudi lako ukiwa mtoto. Kuna watu ambao wanapata nafasi ya kufahamu kusudi lao mapema wakiwa watoto. Hiyo ni advantage. Ni advantage mtu kufahamu kusudi lake akiwa mtoto. Listen to me, wewe uliye mzazi. Hakikisha unamuexpose mtoto wako mapema kwenye ufahamu wa kujua yeye ni nani na kuelewa potential zake. Okay, nisiongee sana hapo kwa sababu nitaongea hapa mbele kidogo. Nataka nikuoneshe kitu kimoja. Angalia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Yeremia alifahamu wito wake akiwa mtoto. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6, ndipo niliposema, ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. So Yeremia aligundua kusudi lake mapema. Tazama mimi siwezi kusema, and the reason is mimi ni mtoto. So Mungu ana uwezo wa kumuita mtu akiwa mtoto. Akamuita akasema, wewe utakuwa president, wewe utakuwa engineer, wewe utakuwa daktari. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu unaweza ukamwona kabisa gift alizonazo mtoto zinaonyesha kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu. So una uwezo wa kumwandaa mtoto kulingana na kitu ambacho kiko ndani yake. The greatest mistake inakuwa ni hii: wakati umeshagundua kusudi la mtoto lililoko ndani yake, wewe kama mzazi na wewe unataka la kwako.
Kuna ile mzazi anasema hapana, mimi nataka mtoto wangu asome, akimaliza kusoma nataka awe daktari. Lakini ukiangalia passion ya mtoto kabisa inaonyesha huyu ni mtumishi wa Mungu. Passion ya mtoto unaweza ukaiona kabisa huyu ni daktari, na wewe mzazi unamlazimisha lazima uwe pastor, lazima uwe pastor, kwa sababu unampenda mchungaji wako. Kwa hiyo unamlazimisha na mtoto awe mchungaji. No. Make sure unamuexpose mtoto wako kwenye kusudi lake mapema. Angalia, Jeremia anapata early revelation. Kwa hiyo unaweza ukaona jambo la kwanza ambalo linasababisha mtu aweze kuanza kuliishi kusudi lake mapema, aanze kutengwa mapema kwa ajili ya kusudi fulani la Mungu, ni early revelation of the purpose. Early revelation. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atadelay kujua kusudi lake, atadelay kupata revelation, atadelay kupata ufunuo, maanake atadelay kuanza kuishi. Moses pamoja na kwamba alikuwa na eka zote za kuleta ukombozi, kuhakikisha ndugu zake wanakombolewa, wanatoka kwenye utumwa, lakini still alikuwa hana clear picture ya namna gani anaweza kawakomboa. So alikuwa na passion, lakini kulikuwa hakuna mtu aliyeweza kudefine ile passion aliyokuwa nayo. Alikuwa na passion ya kuwakomboa wana wa Israel, lakini nobody was able to define that passion. Kulikuwa hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kutafsiri ile passion. Amekuta wa Misri wananyanyaswa na wana wa Israel, akamuua Misri, akamficha kwenye mchanga. Ile ni ari iko ndani, lazima ndugu zangu wawe huru, lazima ndugu zangu wawe huru. It was a passion within him. Lakini great mistake iliyokuwepo, kulikuwa hakuna mtu yoyote aliyekuwa na uwezo wa kudefine passion aliyokuwa nayo Musa. So anaendelea kugrow miaka 40 tena amekaa huko jangwani. Miaka hiyo amepoteza kabisa sense of purpose. Ilikuwa ni encounter of fire that restored the purpose unto Moses. Ilikuwa ni kile kijiti alichokutana nacho cha moto ambacho hakiteketei, ambaye alikuwa ni Mungu. Mungu ndo alirudisha ari yake mpya ya kusudi. Kwa sababu at that time alikuwa hana tena kusudi, ameshakuwa mzee miaka 80, yani kazi yake ni kufuga. Kumbuka Moses alijifunza lugha ya Kimisri, alisoma elimu yote ya Kimisri, alikuwa na wisdom ya Kimisri, alikuwa ana uwezo wa kuongea. Sasa hivi Moses amesha develop kigugumizi kwa sababu muda wote anaongea na kondoo. Muda wote anaongea. Sasa haongei na watu. For 40 years yuko busy anachunga kondoo za mkwewe. Angalia, amepoteza kusudi. Wakati huu anachunga kondoo wa nani? Wa Yethro. Sauti iko juu. Unanielewa ninachoongea? Anachunga kondoo za nani? Za Yethro. So at this time amepoteza kabisa sense of purpose. Kuna vitu ambavyo mtu anaweza kawa exposed to ambavyo vinaweza vikapoteza sense of purpose. Kuna watu ambao mtu anaweza akaambatana nao wanaoweza kufanya apoteze kusudi lake, apoteze shauku yake aliyokuwa nayo mwanzo ya kufanya vitu fulani. Hujawahi kukutana na mtu anasema, unajua mimi nilikuwa na dream za kuwa engineer wa magari, niwe ni fundi magari. Watu wengi wanamuita fundi mechanic, but the way ni engineer wa magari yule, anatengeneza magari. Sema amen. Na nikwambie ukweli, ile sio kazi ya dharau. Kama ukielewa, ukajielewa vizuri kwamba mimi natakiwa kufanya hivi, na unaona kabisa una passion, fungua garage, jifunze, tengeneza magari ya watu. Sio kazi ya aibu. Kazi yoyote inayokuingizia pesa inayokutosheleza sio kazi ya aibu. Fanya kazi. Narudia tena, kazi yoyote inayokuingizia pesa na ni kipato halali sio kazi ya aibu. Fanya. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? So angalia, unagundua ya kwamba kuna watu ambao walipata ufunuo mapema wa kufahamu kusudi. Mtu mmoja wapo pia ambaye alifahamu kusudi lake mapema alikuwa ni Yusufu. Yusufu aliweza kujua mapema ya kwamba mimi ni mtawala. Na alipokuwa akisimulia ndoto zake na njozi zake, Ya kwamba mimi nitakuwa mtawala. Nimeona ndugu zangu mkinisujudia, nimeona wazazi wangu mkinisujudia. Maana yake anaonesha dream alionayo ndani, mimi ni mtawala. Na aliyeweza kuelewa kwamba wewe ni mtawala alikuwa ni baba yake. Maandiko yanasema baba yake akahifadhi, akasema kwa hiyo mimi na mama yako na ndugu zako siku moja tutakuja kusujudia wewe. Maandiko yanasema akahifadhi ile ndoto. Kwa tafsiri ya kwamba ya kuhifadhi, maana yake aliiatamia. The problem ambayo alikuwa nayo Yakobo ilikuwa ni moja, alishindwa kumwambia mtoto wake ya kwamba wewe umeitwa kuwa mtawala, na kuna siku utakuwa juu ya ndugu zako, utatutawala sisi wote, wewe utakuwa mfalme, utakuwa juu. So kama mzazi, Mungu ameweka uwezo ndani yako wa kuelewa kitu alichokiweka ndani ya watoto wako. Jifunze kuzungumza nao mapema. Wangapi wananielewa? Talk with your children early. Ongea na watoto wako mapema, msaidia. Yes. Asije huko. No, no, no. Kwa hiyo unaweza ukaona Yusufu wazazi wake walishindwa kudefine purpose kwake. Wazazi walielewa, lakini they failed to define the purpose. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So you must be very sensitive as a parent. Kama Mungu amekupa watoto, jifunze kudefine purpose of your children. Jifunze kutafsiri kusudi la watoto wako. Sema amen kama unanielewa. So mzazi, Mungu anakuweka, nakuelekeza kwenye pointi zinazofuata. Mzazi, Mungu anakuweka kama mtu unayeweza kutafsiri ndoto za watoto wako. Unaweza ukaona vipawa ambavyo viko ndani yao. Your assignment is to define. Angalia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Nao hapa tangu utoto umeyajueje maandiko? Umeyajueje maandiko? Timotheo, tangu utoto umeyajua nini? Maandiko. Umeyajueje maandiko toka ukiwa mtoto? Nataka nikuoneshe. Kuna vitu ambavyo una uwezo wa kuanza kuviishi mapema kwa sababu ya wazazi. Angalia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kuona nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha, nikikumbuka imani yako ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi. Imani yako ilikaa wapi? Kwa bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki na wewe unayo. Kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu. Hiyo karama imeanza lini? Ilianza toka enzi za bibi yake, ikaanza kwa mama yake. Ile karama iko ndani ya Timotheo. Timotheo sasa nasikia, najua hii karama na wewe pia unayo. Umeelewa ninachoongea? Manake kile kitu cha Mungu ndani ya Timotheo, kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa pastor, kuwa mchungaji, kilikuwepo na kilikuwepo tangu utoto. Kwa hiyo aliyekuwa na uwezo wa kudefine purpose of Timothy akuwa Paulo. Wa kwanza alikuwa ni mama yake. Na ilikuweje? Paulo ana trace, anasema hii imani aliyokuwa nayo mama yake kwanza ilikuwa kwa bibi yake. Kwa ilitoka kwa bibi yake, Ikaenda kwa mama yake, na sasa hivi iko kwa Timotheo. Kwa hiyo Paulo anasema hata hivi pia nasadiki ya kwamba hata wewe unayo. Na tunaona sasa ni kwa namna gani hapa kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko. Aliyajua maandiko kutoka wapi? Kutoka kwa bibi yake. Akikaa kwa bibi yake anasikia maandiko. Akikaa na mama yake anasikia maandiko. Maana yake Timotheo aliyafahamu maandiko kutoka kwa wazazi wake, kutoka kwa bibi yake. So at this time Timotheo amekuwa mtu mzima akiwa na defined purpose. Paulo anakuja kwa Timotheo kumlea akiwa ameshamuona Timotheo ana namna, ana picha fulani. Kuna namna Timotheo anaishi. Wangapi wananielewa ninachoongea? So as a parent, you can define the heart of your child. Umemwona mtoto wako anafanya vitu fulani, then you know mtoto wangu ni mtu fulani. So unaanza kumtengenezea mazingira ya kuwa kile kitu ambacho unakiona ndani yake. Wangapi wananielewa? Sema amen. Kwa hiyo kwenye jambo la kwanza linalorahisisha mtu kutengwa kwake mapema ni early revelation of the purpose. Early revelation of the purpose. Kulifahamu kusudi mapema. So if you will understand the purpose early, you will begin to live that purpose early. Ukilifahamu kusudi mapema, utaanza kuliishi mapema. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo na ni nani ambaye yuko responsible hapa? Ni mzazi. Mtu mmoja ambaye yuko responsible ni mzazi. Wakati huu wengine ukiwa kijana, sitaki nizungumze na wazee au watu wazima. Ukiwa kijana unaweza kujua kabisa mimi ni mtu fulani na natamani kuwa mtu fulani. Na unaweka zero effort kuwa kile kitu ambacho unajiona utakuwa baada ya miaka 5.